Naam, bila shaka kiu kubwa na shauku waliokuwa nao mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya timu yao, mipango ikoje, mikakati kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025-26, usajili na taarifa nyingine mbalimbali. Lakini kubwa ambayo nataka kuwafahamisha ni kuhusiana na maandalizi ambayo yanaendelea. Wasione kimya. Kipindi hiki cha likizo yapo mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika na uongozi wa club. Ripoti mbalimbali zinaendelea kuchambuliwa ikiwemo ripoti ya kiufundi ambayo imetoa mapendekezo yake chini ya kocha Miguel Gamondi. Upo usajili ambao unafanyika kwa mapendekezo ya moja kwa moja ya kocha, lakini upo usajili ambao unafanyika kulingana na ripoti ya benchi la ufundi ambayo ilitolewa mwishoni mwa msimu wa 2024-2025. Kwa mambo mazuri yanakuja. Lakini kwa haraka haraka tu niwapatie taarifa kuhusiana na kambi ya maandalizi ya msimu ambayo tunatarajia kuianza mapema mwezi August, wiki ya mwanzo ya mwezi August. Na kambi hiyo tutaiweka hapa hapa nchini Tanzania. Tumeona tupate muda wa kutosha wa kujiandaa tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kambi itafanyikia hapa hapa nyumbani. Ni wapi tutaendelea kutoa taarifa kwa sababu tunatazamia maeneo tofauti tofauti. Tunafikiria kati ya Zanzibar, Arusha na maeneo mengine ambayo tutaona inafaa, lakini pia kwa mapendekezo ya kocha tutaangalia ni wapi. Lakini niwaambie tu kambi itafanyikia hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba tunatarajia kuanza kambi mwezi wa 8 mwanzoni kabisa, na muda huo tayari kocha Miguel Gamondi pamoja na safu yake nzima benchi la ufundi itakuwa imeshawasili na iko tayari kwa kazi. Taarifa nyingine ni kuhusiana na viwanja ambavyo tumevichagua kwenda kuvitumia kama viwanja vyetu vya nyumbani kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inatarajiwa kuanza mwezi Septemba. Hivyo ni rasmi kwamba tutatumia viwanja viwili. Tumechagua viwanja viwili, tunaweza tukavitumia vyote au kimojawapo. Navyo ni viwanja vya Benjamin William Mkapa pamoja na uwanja wa Azam Complex. Vyote vinapatikana jijini Dar es Salaam. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio viwanja vyenye vilivyokidhi vigezo vinavyohitajika kwenye michuano ya kimataifa, na tulitamani sana kutumia uwanja wetu wa Airtel pale nyumbani Singida, lakini kutokana na criteria ambazo zimewekwa uwanja huu kwa msimu huu haitawezekana, labda misimu mingine huko mbeleni. Kwa hiyo ni rasmi kwamba tutatumia uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na Azam Complex kwenye mechi zetu zote tutakazocheza tukiwa nyumbani, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa nyingine nadhani wadau na mashabiki wameshaona, tumemtambulisha Kevin Kijili, tumemtambulisha Andrew Simchimba. Hawa wametufungulia pazia letu la usajili msimu huu. Lakini wachezaji wengi zaidi tutawatambulisha siku kuu ya Singida, kwa maana ya Singida Big Day ambayo tunatarajia pia kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi Septemba, ambapo kambi ya maandalizi itakuwa imeshakamilika na mipango yote itakuwa iko tayari. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kuwaonesha mashabiki wetu wachezaji ambao tumewasajili, safu nzima ya timu yetu ambayo tunaenda nayo kwenye mapambano msimu wa 2025-26. Mambo mengi mazuri yanakuja kutoka Singida Black Stars. Mashabiki waendelee kuwa karibu na vyanzo vyetu vya habari, lakini pia vyombo vya habari ili kufahamu taarifa rasmi na sahihi. Sasa hivi wasiumbishwe na upepo wa tetesi. Tetesi ziko nyingi, lakini taarifa rasmi itatoka ndani ya club. Kwa hiyo niliona niwafahamishe hayo kwa leo. Asante sana, tutaendelea kufahamishana zaidi kutokea Singida Black Stars.